We Mkenge.
Na?
Njoo hapa. Ina maana wewe ninavyokuita pale kunisikia au?
Sikusikia.
Ina muda wote mimi naita wewe huko pale naita Mkenge Mkenge. Wewe unachezea madaftari. Wewe babako amesoma wewe. Eh?
Lakini si nilikuwa nasoma.
Wewe unategemea wewe nani yani? Rais au?
Lakini si nilikuwa nasoma pale baba.
Unasoma nini? Unachokisoma wewe kitu gani?
Nilikuwa nasoma.
Acha kunijibu wewe. Yaani wewe unajifanya wewe unajua sana kusoma eh?
Mimi nilikuwa nasoma.
Sasa sikiliza. Yaani wewe nilikuwa nakulelea kwa sababu mama yako alikuwepo. Sawa eh? Na sasa hivi mama yako amfanyaje? Ameondoka, hayupo hapa. Kwanza mimi wewe sio mtoto wangu wa kukuzaa. Unalijua hilo? Alafu nyinyi ndio kupamba ovyo nyinyi watoto wa kambo nyinyi. Sasa hapa sikiliza. Umeona chungu? Umeona? Unaona kule? Nini kile?
Maji.
Maji ya nini?
Ya ugali.
Unapika. Hapa unapika. Wewe tegemea nani akupikie? Subiri. Unaona unga huu? Unapika. Unajifaa kulia? Yaani hapa unapika, shika shika shika.
Mimi baba kwanza kupika nimezalini.
Usinijibu wewe, usinijibu. Mamako hapa hayupo, hapa mamako hayupo. Kwanza nitakuongeza. Hapa unafanyaje? Unapika.
Mimi baba siwezi kupika.
Wewe usinijibu jibu wewe. Mpumbavu nini? Wewe unafikiri mamako yupo hapa? Pika hapo. Yaani hapo lazima upike. Sikiliza, mama yako hayupo na hivyo ndo yaani mpaka mama yako atarudi, afu ule wako umwambie mama yako. Pika huko. Na kiive hicho.
Mkenge. Unalia nini? Mkenge. Mkenge. Hebu nyamaza. Babako yuko wapi? Mkenge. Babako yuko wapi? Nyamaza. Baba Mkenge, Baba Mkenge.
Bora umekuja. Yaani habari kwanza.
Habari ni mzuri. Vipi mbona Mkenge analia hapa?
Huyu toka jana huyu. Toka jana. Kazi ya kulia tu, anakesha kulia hivyo hivyo.
Anaumwa ina maana.
Kila siku akiamka kulia. Hapa anacholilia kitu kenyewe nini hata nikikwambia
Haya niambie, kipi kinachomliza sasa mbona anacheka tu? Eh?
unafahamu vizuri. Huyu jana amekuja hapa ameambia, baba bana mimi nina shida. Nikamwambia shida gani? Anambia baba mimi nina shida ya 200. Sasa nikawa najiuliza 200 huyu mtoto wake akafanye nini? Akatumia shuleni au vipi? Na kila siku nampa hela. Lakini sasa baadaye akaja kuniambia akanunua upupu, usangu. Umeona?
Wewe. Ina maana upo ndio unayomliza huyu yani.
Upupu wa 200 ndo anolilia huyu mtoto.
Mkenge, hebu simama.
Huyo.
Simama kwanza.
Ugomvi wote unakulia kutoa machozi kote.
Mkenge mjomba, ina maana wewe unalilia upupu.
Upupu.
Upupu tu? Asikiliza, mimi nakupa hela. Ya hapa sasa utanunua huo upupu, sawa? Bwana mimi naondoka.
Ah, kila laheri bana. Na sisi bana tupo tunaishi kwa amani kabisa.
Ehe.
Ah, safari njema inshallah.
Ah, sawa.
Karibu tena bana.
Maana nimeona hapo gari hapa Mkenge.
Tupo nataka nimpikie ugali hapa. Haya. Wewe dogo, wewe. Sikia. Wewe. Ole wa, subiri, subiri, subiri. Sikia. Sogea, sogea. Sogea. Ole wako uje kumwambia mama yako, sawa? Ole wako uje kumwambia nani? Mama yako na mjomba wako usije kumwambia, sawa? Umeelewa? Akikuuliza ulikuwa unalia nini, unamwambia nilikuwa nalia usangu, upupu. Umeelewa? Unasikia? Sasa sikiliza. Unaona? Pika huo ugali. Naingia ndani, nikirudi hapa nikutosha hivyo ugali. Sawa? Unanielewa? Eh? Sasa ule wako.